Katika Twitter ni twitter.com/ITV Tanzania. Muda ukifika nitasoma ujumbe wako. Naam, Bwana Polepole, umemsikia Profesa Chris Maina, hali kadhalika ulimsikia pia mkurugenzi mtendaji pale wa LHRC. Kwako tuje katika kama una lolote pia kuchangia katika sheria hizi za haki za binadamu ambazo zipo nyingi tu, umeguswa huko mpaka haki za wakulima na wafugaji ambazo pengine na lenyewe ni jambo la kufurahia kwa sababu hapa na pale tunasikia migongano ya namna yake. Pamoja na hayo pia lolote ambalo utakuwa umeona kuna umuhimu wa sisi kulifahamu zaidi kwa kuwa wewe ulikuweko jikoni kabisa.
Nakushukuru sana Bwana Masako. Mimi nianze kuwashukuru si tu wananchi lakini wageni wenzangu studio, kwa sababu tukipata watu wengi kama Dr. Helen na Profesa hapa ambao si tu wanakubali na kufurahia matokeo ambayo tume wamekuja nayo baada ya kuzungumza na wananchi, lakini pia wanaweza wakaeleza mapungufu ambayo yapo katika namna ya kujenga, ili tunapokwenda kwenye hatua ya tatu inayofuatia ya bunge maalum, hata wale watakaokuwa wajumbe wa bunge maalum wananufaika na yale wanayosema, badala ya kujikita kwenye, kama walivyotumia lugha ile, kutupa mawe pasina kujenga hoja, kwa sababu hatuwasaidii wananchi. Na mimi nikianza niseme tu ni kweli kabisa, eneo nianze na hili la haki za binadamu kubwa ambalo tumelifanya tofauti na katiba inayotumika sasa hivi ni kuondoa, kama alivyosema profesa, vifungu ambavyo vilikuwa vinatoa haki upande mmoja halafu inanyang'anywa upande wa pili. Na ni nzuri nikatoa mfano. Ukiangalia katika katiba inayotumika sasa, ibara ya 21, ibara ya 21 inazungumzia uhuru wa kushiriki shughuli za umma na inasomeka bila kuathiri masharti ya ibara ya 39. Umeona hichi ndio, yani hii ni haki inatamkwa, lakini haki inaanza na bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 39, ya 47 na ya 67 ya katiba hii na ya sheria za nchi. Hatujasoma haki hapo bado. Tunakupatia kivikwazo kwanza kuhusiana na masharti ya kuchagua na kuchaguliwa au kuteua na kuteuliwa kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi. Kila sasa ndio hapo haki inakuja baada ya kuwa umeshamalizwa kabisa na nguvu huna, ndio inasema kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi. Kwa unagundua hapa hakuna haki hapa. Unajua hii imeshafungwa.
Ulikwisha fungwa.
Na unajua haki ni ya mtu, hainyang'anywi, haichukuliwi, haiondolewi. Hilo ni jambo la msingi sana watu kufahamu. Sasa ukija kwenye rasimu, kifungu hiki hiki kiko kifungu cha 33 kinachozungumzia uhuru wa mtu kujumuika na kushirikiana, kifungu cha 34 uhuru wa kushiriki shughuli za umma. Angalia kinavyosomeka. Kila raia wa Jamhuri ya Muungano ana haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi kwa hiari yake, ama kwa moja kwa moja au kupitia wawakilishi waliochaguliwa na wananchi. Kwa unaiona haki umepewa. Na ni kifungu hiki ambacho sasa kimefungua mwanya, wigo, fursa wa Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu wanaotaka kuchukua madaraka ya kiuongozi, iwe katika ngazi ya udiwani, ubunge hadi urais kama wagombea huru. Kwa sababu si unataka kuleta maendeleo kwa watu wetu. Usiwe na kitu kingine cha kukuzuia, kwa sababu ni haki yako kushiriki katika shughuli za umma. Kwa hapa sasa inawezekana sasa wagombea huru wakawepo, lakini pia wagombea kupitia vyama vya siasa. Kwa lugha nyingine, tumepanua wigo wa demokrasia tofauti na namna ambavyo hali iko sasa hivi. Lakini kingine ambacho tumeongeza, ukiachia eneo hili lina sehemu mbili, sura hii kuna haki za binadamu, lakini pia kuna wajibu wa raia na mamlaka za nchi. Sura yote hii ya 4 tumejitahidi sana kuiwekea vifungu wezeshi. Huwa kuna tofauti kati ya kifungu wezeshi na kifungu ambacho kinakwaza hiyo haki ama kinaleta ugumu fulani kwenye haki hiyo kutekelezeka. Kwa huku utaona maeneo mengi ambapo haki imetamkwa, bunge linaelekezwa Kutunga sheria ambayo itawezesha utekelezaji mzuri wa haki hiyo. Sio bunge litunge sheria kuja kuitazama tena haki ile. Hapana, bunge linaelekezwa kikatiba kutunga sheria itakayowezesha utaratibu mzuri. Kwa mfano, kifungu cha 36 kinazungumzia haki za wafanyakazi na waajiri. Na hapo inaelezwa mambo ya haki za kufanya kazi bila ubaguzi na kadhalika. Lakini kifungu kidogo cha 4 cha hii kifungu cha 36 kinasema bunge litatunga sheria itakayoweka masharti kuhusu haki za wafanyakazi na utaratibu utakaowezesha wafanyakazi kutumia haki zao. Niseme tu kitu kingine kimoja, wananchi walizungumza sana kuhusu tunataka maandamano, tunataka maandamano. Unajua na nafurahia mada ya leo kwamba je, uchambuzi yaliyosemwa na wananchi ndio hayo tume imeyaleta, ama sisi tumekaa wale watu 30, mwenyekiti na makamu na katibu na naibu katibu na wataalamu wote tumepewa nanyi wananchi kupitia serikali yetu, tukajiletea mambo yetu.
Yeah.
Wananchi walisema tunataka haki ya maandamano, lakini unaposema maandamano ni namna moja ya kuonesha hisia zako kwa jambo fulani.
Yeah.
Sasa hauwezi ukaandika haki ya maandamano kwa sababu kuandamana ni namna moja tu ya kuonesha hisia zako. Sasa ukienda kwenye kifungu cha 33 kinazungumza uhuru wa mtu kujumuika na kushirikiana na wengine. Ukisoma kinasema kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kujumuika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani. Sasa unajua mimi naweza nikasema nimekwazika na jambo fulani ambalo serikali imefanya ama mamlaka fulani imefanya. Badala ya mimi, kwa sababu niko peke yangu, kwa sasa nikiandamana huwezi kuona tofauti.
Yeah.
Kwa mimi naweza kupiga gitaa. Kwa hiyo nitakwenda kwenye sehemu ya wazi, nitapiga gitaa na nitaimba nyimbo zitakazoeleza dukuduku langu, mahuzuniko yangu na huwe na mapendekezo yangu. Hilo sasa limepata uhalali wa kikatiba kufanyika. Tofauti na ambavyo tungesema tui confine katiba kutamka haki ya maandamano tu. Unajua, kwa sababu hii imekuwa ina msukumo pia wa kisiasa na nini. Kwa haki hii ya watu kujumuika na wengine kutoa mawazo yao hadharani sasa iko vizuri zaidi.
Okay.
Kingine ambacho ningesema ni kwamba haki, kwanza niseme haki hizi zilizokuwepo katika sura hii ya 4 ni haki ambazo zipo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki hizi zinapaswa kulindwa, kutetewa, kuhifadhiwa, kuheshimiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimaeneo inamaanisha Tanganyika na Zanzibar. Na kimsingi itakayokuwa katiba ya Tanganyika na itakayokuwa katiba iliyofanyiwa marekebisho ya Zanzibar, waraka huu wa haki za binadamu, nikitumia lugha ya kigeni kidogo kuweka msisitizo, unapaswa kuwa minimum standard ya haki zao kule. Yaani sitegemei kuja kuona katiba iliyofanyiwa marekebisho ya Zanzibar na katiba itakayotungwa ya Tanganyika ikawa na haki dhaifu chini ya kiwango cha haki kama ilivyoainishwa kwenye katiba hii. Hilo ni moja. Kila pili, tunaweka sasa fursa, haki itapochezewa, raia wa kawaida ana haki sasa ya kwenda kuidai haki hiyo. Na unajua upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar kutakuwa kuna katiba, na haki inaweza ikavunjwa Tanganyika, lakini katiba ya Tanganyika itaeleza haki ya ikivunjwa upande wa Tanganyika kuna utaratibu huu na huu na huu na huu, na utafika mpaka mahakama kuu. Lakini unajua uraia ni mmoja wa Jamhuri ya Muungano. Hakuna raia wa Tanganyika, hakuna raia wa Zanzibar. Sasa haki inaweza ikavunjwa Dumila au Kiembe Samaki. Kule Dumila na Kiembe Samaki walioko kule ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao haki hizi ni mali yao.
Kwa wanaweza wakazidai haki hizi. Kwa ukiangalia kifungu hiki cha 54 kifungu kidogo cha pili kinasema mtu anayeamini kuwa masharti yaliyomo katika sura hii yamekiukwa au yanaelekea kukiukwa na mamlaka, chombo cha uamuzi, sheria au sera yote dhidi yake, anaweza kufungua shauri katika Mahakama Kuu. Sasa tunasema Mahakama Kuu iko Tanganyika, Mahakama Kuu iko Zanzibar. Mnafungua pale, tunaanzia pale pale juu kwenye ngazi ya Tanganyika na Zanzibar.
Yeah.
Na jambo hili baadaye litapanda juu kwenye mahakama ya rufaa, na kama inabidi litakwenda mpaka mahakama ya juu.
Fika mpaka Supreme, yeah. Sawa.
Lakini sasa unajua watu walikuwa na wasiwasi, bwana, mambo haya ya mahakama mimi binafsi nilipata kuona baba yangu kwenye mambo haya ya mahakama, naelewa si mazuri na yanaogopesha, na kama huna uwezo wa kusimama unaogopa na unashindwa na unaacha. Kwa tukaweka huku katika malengo muhimu. Malengo muhimu maana yake haya ndiyo maelekezo ya serikali. Hakuna kitu kitafanywa na serikali ambacho kitakuwa nje ya malengo muhimu. Sasa ukienda kwenye malengo ya kijamii ambayo ni kile kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3, malengo yale ya kijamii, ukienda kwenye ile inasema malengo 10 kifungu kidogo cha 3 b namba ya Kirumi ya 5, kuwezesha upatikanaji na utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za uwakili.
Okay.
Katika historia ya taifa letu kikatiba, sasa ukininyanyasa ni ukanitweza utu wangu na sina uwezo wa kuweka wakili mzuri kwa sababu wewe una pesa, serikali inatakiwa inisaidie mimi sasa, weka mwanasheria ambaye atahakikisha maslahi yangu yanakuwa sawasawa mbele ya chombo kilichopewa dhamana ya kutoa haki.
Okay.
Hata kama mimi ni mtuhumiwa, kwa sababu sijathibitika kwamba ni mkosaji, na sisi wote watu wote hamnipendi kwa sababu kwa mimi ni mtuhumiwa, lakini sina uwezo wa kuweka mwanasheria akanitetea. Serikali inatakiwa, kwa sababu mimi ni raia wake.
Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya mambo haya ni nafikiri nishukuru pia wameyaeleza vizuri, lakini kubwa ni kwamba eneo hili hatutaki tena lifanyiwe mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kifungu cha 119 ameeleza Dr. Helen, kifungu cha 119 niseme tena kinazungumzia utaratibu wa kubadilisha masharti mahususi. Kitaalamu na kwa lugha ya kigeni kinaitwa entrenched provision. Yaani maana yake ni kifungu ambacho kinaweka masharti kwamba baadhi ya vifungu ndani ya katiba hii bunge halitakuwa na mamlaka ya kubadilisha. Tunasema bunge litabadilisha masharti mengine kwa utaratibu ulioainishwa kwenye kifungu cha 118. Kwenye katiba ya sasa ni kifungu cha 98. Lakini kwa baadhi ya mambo hata bunge ni marufuku kubadilisha vifungu hivyo, lazima iitishwe kura ya maoni.
Halina mamlaka. Sasa.
Watanzania hao wote walioandikishwa tuseme ndio au hapana kwa mambo.
Au hapana.
Ni mambo gani? Kifungu cha 119 kinazungumzia kwanza masharti ya ibara ya 60. Masharti ya ibara ya 60 kinazungumzia muundo wa muungano. Sasa tume imependekeza muundo wa shirikisho lenye serikali tatu. Sisi hatukupendekeza serikali tatu. Unajua watu wamekuwa kusema wameleta serikali tatu. Hatukupendekeza serikali tatu. Tumependekeza muundo wa shirikisho lenye serikali tatu. Kubadilisha hilo, kura ya maoni. 79 hapa tunazungumzia utekelezaji, tunazungumzia sifa za rais. Tunataka mtu asituletee rais, unajua kama mnataka kubadilisha sifa za rais ama kuziongeza ama kuzipunguza, lazima tukubali, kwa sababu huyo mmoja huyo ndio sisi tuna mkataba naye.
Yeah.
Huyo mmoja ndio taswira ya taifa letu. Lakini pia tunasema kuongeza au kupunguza jambo lolote la muungano, kwa sababu hii kelele kubwa kabisa katika historia ya ukatiba na utamaduni wa kikatiba Tanzania, sehemu mojawapo ni mambo ya muungano. Yaliwekwa kwa mujibu wa katiba, bunge lilifanya maamuzi, na unajua katika mambo ya muungano, hata katika katiba ya sasa wale hawaruhusiwi kufanya mabadiliko yoyote mpaka wapate Asilimia inayotimia upande huu na upande huu, lakini imekuwa chanzo cha mgogoro mkubwa kabisa. Sasa tunasema kuweka discipline, kubadilisha hilo ni wananchi wenyewe wanasema ongezeni, tunakubali.
Sawa sawa.
Lakini la mwisho ni uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tunasema uwepo wa Jamhuri ya Muungano, hilo nalo kwamba mnataka tuvunje nchi. Ukisema tutavunja muungano, unajua kuvunja muungano watu wengine wanachukulia kirahisi. Kuvunja muungano maana yake sio kusema Zanzibar inaenda, Tanganyika inaenda. Tunaua nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo nchi ndio iliundwa mwaka 64. Maana nimekisema watu wengine wanasema mwaka 64 waliunganisha serikali. Hatukupata kuunganisha serikali. Mwaka 64 tuliunganisha jamhuri mbili. Zikasema tunaacha kuwa jamhuri na tunaunda jamhuri moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Na labda tu pengine moja la ufafanuzi ni kwamba tulimsikia mwenyekiti Jaji Warioba wakati ana ikamilisha tuseme anakabidhi hii rasimu ya pili kwa rais. Alisema hamkufikia hata mara moja kwamba swala lolote ambalo lilikuwa mnalijadili mkalipigia kura. Nafikiri alikuwa na maana pale. Wengine pengine tulimsikia hivyo alafu hatukupata jibu la kwa nini hamkufikia hatua hiyo wakati mlikuwa wengi na mawazo tofauti tofauti lazima yalikuwepo.
Ni kweli kabisa. Kwanza mimi nishukuru umesema hivyo, lakini pia ni mpongeze sana mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti, kwa sababu ya uongozi wao makini na thabiti kabisa kwa tume. Na unajua tume ilileta watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kimsingi tulivyoingia sisi tulikuwa watu wa ajabu kabisa. Yaani nitumia lugha ile ya kawaida. Watu wa ajabu, ni mchanganyo wa ajabu kabisa. Kuna vyama vya siasa mle, chama tawala, vyama vya upinzani, wasomi, watu wa asasi za kiraia, taasisi za dini na kadhalika. Lakini pia tulikuwa tuna Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kuwaleta wale watu ambao kwanza mazingira ya kuandika katiba yamekuja kipindi ambacho kuna kutokuaminiana. Unajua Wazanzibari wanakuja wakielewa kwamba hii Jamhuri ya Muungano hii imevaa koti, hii Tanzania bara imevaa koti la muungano. Wale binadamu. Hafu mimi Mtanganyika nakuja nasema unajua hawa wanalalamika lalamika sana hawa. Sasa tutashughulika nao. Halafu mtu wa chama cha upinzani anasema ukae nao hawa vizuri kwa sababu wanakwenda kuchakachua hii. Halafu watu wa CCM wanasema angalia sana bwana, mambo yaendelee kuwa sawa sawa. Sasa una lile kundi la namna hiyo.
Yeah.
Kwa kazi ya kwanza kabisa alituambia mwenyekiti, anaomba kila mtu aage alikotoka, awaambie amekuja tume, na awaombe wasimtafute kipindi yuko tume, kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya wananchi wa Tanzania na si makundi tuliyotoka.
Yeah.
Sasa hiyo ilijidhihirisha kwenye namna tulifanya majadiliano, namna tulifanya maamuzi, kwa kusema mnapiga kura huwa hamjakubaliana. Kwa hiyo tunataka kujua sana ni mshindi, tunatunishiana misuli hapa, anaweza kuhamasisha wengine. Kwa haikutokea kipindi tukasema nani mshindi. Hata pale ambapo yalikuwa masuala ambayo unaona kabisa tunakosa jamani, tunakosa hili, lakini unasema hoja ni ipi, uhalisia ni upi, na kama kweli mnaipenda nchi hii, uamuzi sahihi utakuwa ni upi.
Okay.
Kwa hatukuwahi kupiga kura hata mara moja. Tuliongea kwa sauti ya juu, sauti ya chini kabisa, sauti ya kati, tukaahirisha kikao, tukatoka nje. Unajua mimi nilikuwa ndo mdogo kule, wazee BP ikaribia kupanda, alafu ikabidi ishuke, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tukaleta hili jambo.
Okay, asante sana. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata vizuri hiyo kutoka kwa Bwana Humphrey Polepole.